Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika wiki hii tutasoma pia masala ya mirathi. Masala haya ni muhimu sana kwa sababu hakuna namna, lazima tuyajue. Msikiti wetu leo hapa umepokea marehemu wawili, mwingine kashaoshwa hapa na kuvishwa sanda, kaswaliwa hapa hapa, na sasa anapelekwa sehemu husika ambayo atahifadhiwa huko. Na hivi sasa tunazungumza, bibi yetu amefariki na yuko sehemu kule ya kuoshea, kwa sababu kuna mochwari, yuko kahifadhiwa kule. Zinangoja taratibu zianze kuoshwa kwake, kuvishwa sanda kwake na kuswaliwa, apelekwe sehemu inayohusika. Leo tunazungumza kuhusu hawa walioondoka na wamepita katika msikiti huu kuhudumiwa. Fahamu Muislamu ni wewe, ni mimi, ni mwingine. Itakuwa safari ndio hivi hivi, tutakwenda tuweko kule, tuoshwe, ufungwe kama pipi, safari yako ukazikwe. Ikiwa hali ndiyo hii, kwa kuwa tunaondoka na tumeishi katika ulimwengu, lazima kuna vitu kadha tumevichuma, tunadaiwa, tunadai, tuna haki kadha. Hizi ndizo Waislamu tunazozieleza kwamba zinaenda kwa nani. Hawa wawili waliooshwa hapa na hivi wanazo haki na mali kadha walizoziacha hapa katika ulimwengu. Nani anayestahiki kuzimiliki na ni nani hastahiki kuzimiliki? Haya ndiyo tunayoeleza na kukufahamisheni kwamba huyu na huyu anafaa na anastahiki kupata mali hii, huyu hafai kwa sababu hii na hii na hii. Leo tutamzungumza mama. Waswahili wanasema nani kama mama? Hakuna mtu kama mama, hakuna. Juzi nadhani tulieleza yule sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikorofishana na mama yake, akawa hamtendei haki zinazotakiwa mtoto wajibu wake autekeleze kwa mama yake. Sahaba yule akawa anamsikiliza mke wake, hata anamwamrisha mabaya kuhusu kumtendea mama yake. Sahaba yule akawa anatii mama kama mzazi, kama binadamu. Likaingia kitu katika moyo wake la chuki ya kumchukia mwanawe, kwa nini anafanya makosa ya namna hii. Mambo kama haya katika dunia ya leo yapo. Sahaba huyu ilipofika wakati wa mwisho wa uhai wake, malaika kutoa roho yuko mbele yake, kutolewa roho haitoki na kubaki hai habaki, anaumia tuna maumivu ya sakaratul maut. Masahaba walipokuja kumuona na kumtizama wakasikitika sana hali alionayo. Masahaba hao wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumweleza, na Mtume akaja na masahaba. Mtume akauliza baada ya kumuona sahaba wake yuko katika hali nzito kama hii, akawauliza, jamani, huyu ana wazazi? Anaambiwa naam, yuko mama yake, babake alishakufa siku nyingi. Ana wazazi yeye, amuiteni huyo mama yake. Akaitwa, mama, wewe una kitu chochote cha alichokukosea mwanao huyu? Sikiliza nafasi ya mama. Mama mara nyingi huwa hawakubali kina mama haraka. Akasema mimi sina tatizo na mwanangu, niko safi kabisa, wala hamna tatizo. Kweli kweli, si kweli, hali alionayo lazima kuna tatizo kati ya wewe na huyu. Mtume anatizama kwa jicho la utume, mama anajibu kibinadamu. Mtume akamwambia, uko radhi tuchukue kuni tukusanye tuwashe moto tumweke achomwe na moto duniani kuliko kwenda kuchomwa na moto wa akhera? Mama aliposikia maelezo hayo na timu ya masahaba iko pale, ikamjia uchungu wa uzazi.
La, mwanangu achomwe, aepukane na moto wa jahannam, achomwe na moto wa hapa. Akasema kweli Mtume, huyu mwanangu amenikosea siku zote, hanisikii, anamsikiliza mke wake. Kwa kosa hili kwa kweli nimeingia kinyongo kwa huyu mtoto, nimeingia doa katika moyo wangu. Ni wangapi katika sisi katika ulimwengu wa leo tunawakera na kuwaudhi mama zetu kwa kiwango hicho na zaidi ya kiwango kama hiki? Ni wengi tu. Tena tunasali khamsu salawat. Mama huyu alikuwa msichana akakuzaa wewe, usichana wake ukaondoka, urembo wake ukaondoka, leo amekunjamana nyama, unamuona hafai kibibi hiki kama kichawi vile. Basi sahaba yule akaombewa msamaha na Mtume kwa mama yake. Mtume akamwambia, msamehe mama huyu kijana wako. Mama akawajibika amsamehe kwa sababu ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa kalima kwamba nimemsamehe mwanangu hapa duniani na akhera, nimemsamehe kwa yale aliyonikosea. Na hapo sasa kijana ndio akapata uwezo wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na tayari Israeli anaondoka na roho ya kijana huyo. Kwa hiyo anafunguo ilikuwa ameiloki nani? Ile funguo ya kutamka shahada na kuondoka alikuwa kaifunga nani? Mama. Mama kagoma, na huku mambo hayaendi, anagoma. Mtume anamwombea, hebu msamehe huyu. Baada ya kusamehe tu moyo wa mama umefunguka na yule kafungukiwa kutamka. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayetamka kalima hii ya ashhadu an la ilaha illa Allah, mwisho wa uhai wake hakuna pahala anapoingia isipokuwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, mwisho mwema. Mungu atufishe hali ya kuwa tuko katika ibadat, atufishe hali ya kuwa tuna kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo mama huyu tunaweza kumdharau kwa sababu kazeeka, kwa sababu sasa hajiwezi, lakini mama, ewe Muislamu, mama ndiyo pepo yako katika hii dunia. Mtume anasema aljannatu tahta aqdami al-ummahat, pepo hii iko chini ya mama. Lau ingekuwa tunafahamu haki zao hawa, haiwezekani mamako anahangaika anataabika, alafu umekaa umetulia. Mama si mtu wa kufanywa hivyo. Leo kifo ndo kama hivi, wenzetu wanakwenda kuzikwa, kesho ni mimi bwana, kesho kutwa ni wewe. Wewe kataa, kubali. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Utakufa ukitaka, hukutaka utakufa. Utakufa ukiwa mzee, utakufa ukiwa kijana, utakufa ukiwa mdogo kabisa. Sauti hayana wakati wala muda wala uzee wala ujana, muda wote Muislamu ujielewe kwamba unaondoka katika huu ulimwengu. Hapa si pahala pa kufika kwamba ndio umefika. Tunaelewana? An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inalilia ulimwengu upate hiki upate hiki, lakini nafsi iliyo salama ni ile iliyoelewa kwamba katika huu ulimwengu si chochote. Hakuna nyumba atakayokwenda kuishi mtu yoyote isipokuwa nyumba aliyoijenga katika hii dunia. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Allah. Al-ummu, mama, la yahjubuha ahadun, hakuna mtu yoyote anaweza kumzuia asistahiki kurithi. Na ikitokea mtu kafariki kamwacha mama yake kwa hai, watu wengine wakazuia mama huyu asirithi, walichokifanya ni cha haramu, na atakayetumia mali ile aliyozuiliwa mama anatumia ni moto wa Jahannam. Ajiandae nao. Hivyo lugha ya kusema mali iliyoachwa na mtoto wetu ambaye sasa ni marehemu itumike kwa watoto wake na mke wake, ibaki hii lugha hii hapana. Mama apewe haki yake, kwa sababu Qur'ani ndiyo iliyomtambua anastahiki kurithi. Wanasibuha, na fungu la mama kama yati ni kama ifuatavyo. Kwanza, as-sudusu, mama wa marehemu atastahiki kurithi mali ya mtoto wake 1/6. Na mama hana mtoto wa zinaa, tuelewane. Kwa mama hakuna mtoto huyu ni wa zinaa. Mama hana mtoto wa zinaa, mwenye mtoto wa zinaa ni baba.
Atakuwaje mama aone mtoto zinaa wakati mimba kabeba yeye? Mama hana mtoto wa zinaa, ni kwa baba, huko ndo hakuna kurithiana. Lakini kwa mama hakuna mwanamke anayebeba ujauzito wa mwanamke mwingine, kila anabeba ujauzito wake. Kwa hivyo mama anastahiki kumrithi mwanawe. Hatua ya kwanza ni 1 ya 6. Hii atarithi 1 ya 6 ya mali zote. Tena hapa 1 ya 6, wakati mwingine hii 1 ya 6 inakuwa ni kubwa kuliko ya mke wa marehemu. Allah. Mke wa marehemu, endapo marehemu anaye mtoto au watoto, mama atastahiki kurithi 1 ya 6. Mke wa marehemu atastahiki kurithi 1 ya 8. 1 ya 6 na 1 ya 8, kubwa ni 1 ya 6. Hey, huyu mke wake ndio kastrako naye, kahangaika, alikuwa anavumilia njaa. Ni kweli. Lakini huyu mke na huyu mama hawafanani. Mama ni kitu chengine kabisa. Huyu mke angempata huyu mume mpaka anamuona mtamu, angempata bila ya huyu mama. Yale aliyostahimili mama ya ujauzito, akioga tumbo liko pale pale, akilala tumbo liko pale pale, ile kwenda kujifungua tu uchungu anaopata unafanana na huyu mke leo awe na nafasi kubwa kuliko mama, haiwezekani. Na ndio maana mama fungu lake ni kubwa kuliko fungu la mke. Hata kama huyo mke alikuwa amestruggle na amekaa njaa kwa sababu ya kuvumilia maisha yaende, mama nafasi yake sio, haifanani na nafasi ya mke. Mtu anauliza, mama yako na mke wako wote inatokea gharka, wanataka kuzama, uokoe nani? Wewe unaona uokoe nani? Eh? Uokoe mama, kwani kuna mama mwingine tena? Yupo mama, ndugu zake mama si mama, wale ni ndugu wa mama si mama. Lakini mke utaoa mwingine kama kaondoka huyo, utaoa mwingine, mama mwingine yuko wapi? Hakuna. Mama ni aula. Haya. Kwa hivyo mama atastahiki kurithi 1 juu ya 6 pale inda wujudi ahadi amraini, pale inapopatikana vitu viwili, imma farun warithun, imma marehemu anaye mtoto anayestahiki kurithi, imma ithnaini fa akthara min al-ikhwati wal au al-akhawat, au wanapokuwepo ndugu wa marehemu wanamume au wanawake, au minhuma, au kwa mchanganyiko, kuna ndugu wa marehemu wanamume na wanawake, ashiqaa au li abi, ndugu hao wa marehemu ni wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, au ni ndugu wa marehemu kwa baba tu, au li ummi, au ni ndugu wa marehemu kwa mama. Uwepo wa ndugu wa marehemu tuliowaeleza hao, mama badala ya kupata kikubwa anatakiwa apate 1 juu ya 3, anakwenda kupewa 1 juu ya 6 kwa sababu ya uwepo hao. Mama ana huruma sana. Mama hata ukitaka kuhifadhi kitu chako kahifadhi kwako, utakikuta kesho kile kile ulichokihifadhi kwako, ulichohifadhi kwako. Hawa ndugu wote au mukhtalifain, au walio tofauti, warithina au ghairi warithin, wawe wana haki ya kurithi au hawana haki ya kurithi, bado wanamuumiza mama asirithi 1 juu ya 3 akarithi 1 juu ya 6. Hiyo nafasi ya kwanza kwa mama wanapokuwepo hao ndugu tuliosema, anapokuwepo mtoto wa marehemu, basi mama atapata 1 ya 6. Mtu kafariki, kaacha mke wake, kaacha mama yake, kaacha na watoto wake wanamume na wanawake, mirathi itakuwa kuna 1 ya 6, kuna 1 ya 8, na hawa watoto ni maasaba, wanarithi kilichobakia. Wanamume na wanawake watagawana, mwanamume 2, mwanamke 1. Kigaio kitakuwa KDS itakuwa ni 24. Umepataje? 1 ya 6 na 1 ya 8. Huku kuna 6 na huku kuna 8. Hatuna namna ya kufanya kupata kigaio kidogo, turahisishe. 2 ndio inaweza kurahisisha pande zote. Unarahisisha 8 gawa kwa 2 unapata 4, na 6 gawa kwa 2 unapata 3. 3 mara 8 24. 4 mara 6 28. Si ndio hivyo? Ushapata kigaio kidogo, unawagaia. 24 gawa kwa 8 unapata 3, anapewa mke wa marehemu. 24 gawa kwa 6 unapata 4, anapewa mama wa marehemu. Unaona mama wa marehemu amepata 4, mke wa marehemu amepata 3. Hichi kilichosalia kuna 3 na 4, 7. 24 toa 7 inabaki ngapi? Oho. 10 na ngapi? 17. 17. Hii itakuwa ni haki ya wale Watoto wa marehemu wanamume na wanawake, mwanamume atarithi mbili, mwanamke atarithi moja. Hivi ndivyo sheria inavyoeleza. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, mama atastahiki kurithi 1/3 inda adamil amraini as-sabiqain, pale inapokosekana masala mawili yaliyotangulia, yani asiwepo mtoto wa marehemu, asiwepo ndugu wa marehemu hata mmoja, wasiwepo ndugu wa marehemu, wasiwepo kuanzia wawili na kuendelea. Lakini kama kwa mmoja tu atapata 1/3 mama wa marehemu, lakini wawili na kuendelea hao wanamfanya mama wa marehemu apate 1/6. Ikiwa hakuna mtoto wa marehemu, hakuna ndugu wa marehemu, hapo mama anakwenda kupata 1/3. 1/3 na 1/6, kubwa ni 1/3. Tunaelewana? Ehe, hata chungwa ukiligawa vipande vitatu na chungwa lingine likagawa vipande sita, vitakuwa vidogo vidogo vile vipande vilivyogaiwa sita, lakini iliyogaiwa vipande vitatu litakuwa kubwa. Sawa, kila pande litakuwa kubwa kuliko lile. Anasema inda adami al-amraini as-sabiqain, wanapokuwa hawapo hawa wawili waliotangulia, ni mtoto, watoto wa marehemu au mtoto wa marehemu na ndugu wa marehemu hawapo, mama anapata 1/6, 1/3. Ay lam yujad la farun warithun wala adadun min al-ikhwa, asiwepo mtoto wa marehemu au ndugu wa marehemu wasiwepo, hapo atarithi 1/3. Tunamaliza fungu la mama jengine, atastahiki kurithi 1/3 ya kilichobakia. Wanagaiwa watu fulani, hicho kilichobakia ndo anapewa 1/3. Haya huwezi kuyaona moja kwa moja kwenye Qur'an, na ndo mtu anakwambia sitotaka haya na hadithi. Haya na hadithi. Qur'ani imesema wali abawaihi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi thuluth. Hiyo hapo, ikiwa marehemu anasema wali abawaihi likulli wahidin minhuma as-sudus, baba na mama watastahiki kurithi 1/6 ikiwa katika mali iliyoachwa, ikiwa marehemu anao watoto. Fa in lam yakun lahu waladun, kama marehemu hana watoto, wa warithahu abawahu, wakarithi wazazi wa marehemu, faliummihi thuluth, mama atapata theluthi ya mali iliyosalia. Sasa hapa theluthi iliyotajwa hapa, kuna wakati itakuwa ni theluthi kamili ya mali yote na kuna wakati itakuwa ni theluthi ya kilichobakia. Sikiliza vizuri, itakuwa ni theluthi ya kilichobakia pale anapokuwepo mama wa marehemu, baba wa marehemu na mke au mume wa marehemu, iwepo ima mume au mke. Sura yake tutoe moja moja. Mfano, mtu kafariki, kaacha mumewe, kaacha mama yake, kaacha na baba yake, hana mtoto, hana mjukuu. Hapa mama wa marehemu, Qur'ani imesema apate thuluthi, si thuluthi hiyo unayojua wewe ya 1/3 ya kitu kamili. Hapa ni thuluthi ya kilichobaki. Vipi? Tuna 1/2 mume atapata kwa sababu hakuna marehemu, hana mtoto, lakini kuna 1/3 ya mama wa marehemu na baba hapo anakuwa anarithi kilichosalia. Sasa namba ya kigaio yani KDS itakuwa ni namba 6. Tumezidisha 3 na 2 tukapata kigaio kidogo 6. Nusu ya 6 ni 3, tunampa mume wa marehemu. Zilizobakia ni ngapi? 6. Tukitoa 3 zimebaki ngapi? Zimebaki sasa 1/3 ya 6 ni 2. Yaani 6 ukigawa kwa 2 unapata ngapi? 6 ukigawa kwa 3 unapata ngapi? Unapata 2. Utaona tukimpa mama wa marehemu 2 na yule mume amepata 3. 3 na 2 jumla ngapi? 5. 6 toa 5. Sasa baba ndio apewe 1, mama apewe 2. Sheria ya Bwana. Ni kweli ilikuwa hivyo? Hapana. Na haya masala yanaitwa gharrawain. Hapa Ikatafsiriwa kwamba mama apate thuluthi ya kilichobakia baada ya lile fungu la mume. Mume tumempa tatu, kilichobakia si sita, tumempa tatu, kimebaki nini? Ewe Islam, baki kiasi gani? Tatu. Tatu igawe tena kwa tatu, utapata ni moja. Mama marehemu kwa moja. Hii moja hii ni moja ya kilichobakia, sio moja ya kile kitu kizima. Na hapo tukimpa mama moja, kilichobakia itakuwa mbili, na hapa itakuwa mwanamume kapata mbili na mwanamke kapata. Hivi ndivyo, hata kama unajua hesabu, lakini kuna mambo ya mirathi lazima usikilize sheria inavyosema. Kwa hiyo kuna wakati mirathi inaweza kukuacha katika na utaalamu wako mahesabu, lakini ikakuacha kwa sababu ina mpangilio. Wakati mwingine yakubali mahesabu haya na kuna wakati mwingine yakataa. Kama hapa Qur'ani kule imesema thuluthi, na thuluthi ni moja juu ya tatu. Sasa tukisema moja juu ya tatu ya sita ni mbili. Tumpe mama mbili, baba wa marehemu tumpe moja. Wewe unaona sawa? Sheria ikakataa. Mama apewe moja, baba wa marehemu apewe mbili, kilichobakia tunafanyaje? Mama wa marehemu atastahiki kurithi thuluthi ya kilichobakia. Hii ndiyo sura ya masala hayo ya gharrawain. Ama upande wa pili, kafa mume, kaacha mama yake, kaacha baba yake, kaacha na mke wake tu, hana mwana, hana mjukuu. Hapa mke wa marehemu atapata moja ya nne. Sawa? Kigayo ni namba 4, kwa sababu ndio Qur'ani imesema kama ninyi waume mliofariki hamna watoto, mke wa marehemu atastahili kupata moja ya nne. Kigayo hapo ni namba 4. Rahisi tu, unampa moja ya nne ya mali nzima ya marehemu, ya mume wake, alafu kilichobakia ni mangapi mafungu? 4 toa moja ni mangapi? 3. Sasa tatu hiyo igawa kwa tatu, utapata mama wa marehemu anapata moja na baba wa marehemu anapata mbili. Hii ni thuluthul baqi, si theluthi ya kitu kizima. Hivi kwa hivyo, ndugu Muislamu, masala haya ya mama ni masala mapana sana, lakini kwa ufupi ni hivi tulivyoeleza. Mama ni mmoja ya wale wanaostahiki kurithi, madhali amekamilisha masharti, ni Muislamu kama mwanawe, hakuhusika katika kufa kwa huyu, kwa maana kumua na kadha, hana pingamizi zile za kutokurithi, basi mama anastahiki kurithi kama tulivyosema. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.